Wakati mabadiliko ya tabia nchi yakiendelea kutishia usalama wa chakula nchini, macho yanazidi kuelekezwa kwenye kilimo cha maeneo kame, huku ikolojia ya kilimo na uvunaji wa maji ya mvua vikitajwa kama suluhu kuu. Katika mkutano wa wadau katika sekta ya kilimo uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Lukenya, kaunti ya Makueni, wanasayansi, wasomi, mashirika ya kilimo na wakulima waliungana kutoa mwito wa kuchukua hatua ili kufungua uwezo wa maeneo kame ambayo yanajumuisha kati ya asilimia 80 na 90 ya taarifa. Steven Nzioka ana mengi.
Ikolojia ya kilimo na uvunaji wa maji vilichukua nafasi kubwa, huku wadau wakitoa wito wa juhudi za haraka kubadilisha maeneo kame kwa mifumo ya ekolojia yenye ustahimilivu.
We'll be heading nowhere if we just remain with the policies on paper and not putting them into action to ensure that we are transforming these drylands. So the aim of the conference is to emphasize that area in that is action. And as members of this conference, the partners that we have, we are working with, we are working together to ensure that we are putting actions.
Wataalamu wakisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanahitaji suluhu za ubunifu zinazozingatia maarifa ya asili na usaidizi kwa wakulima wadogo.
The climate change that is being witnessed, of course, notwithstanding, is also here with us, but it's out of the discussion, out of the workshops like this that we are trying to see together with the communities and various stakeholders how we can leverage on the government policies and the donor support together with the indigenous knowledge.
Here as scientists, we are not just here to bring the solutions, but to work with farmers to co-design our solutions.
We bring the livestock agenda into this dryland ecosystem. Livestock are already there, but we come to see how important it is to focus on livestock in the drylands, because the drylands of Kenya, the drylands of Africa, which is in line with the AU-IBAR's mandate, is really the hope of Africa's food security.
Kwa baadhi ya wakulima kama Charity Ndivo kutoka kaunti ya Makueni, matunda ya kutumia mbegu za kiasili na mbinu za ekolojia ya kilimo yanaonekana.
Tulipoona mvua ni kidogo, sasa mimi sikuweza kuketia pale niangalie wakulima wakiteseka, niliweza kuchukua jukumu na nikaanza kutengeneza kitu inaitwa biochar. Biochar ni tunatumia maize cobs. Tukishatoa chakula kwa shamba, kuna zile waste ya maize cob. Sasa hiyo tunatumia, tunaichoma vizuri, inakuwa sio makaa na tunaichoma ikakuwa haifiki stage ya kuwa na moshi. Sasa hiyo tunaitumia, tunachanganya na organic manure na tunaweka pale wakati tunapanda. Hiyo inatusaidia aje kama watu wa drylands? Inatusaidia kwa sababu kitu cha kwanza ina absorb the moisture. Inakuwa ile maji mvua kidogo imenyesha, mvua haiendi, inashikiliwa na hiyo biochar yenye tumechanganya na mbolea. Na kusema ukweli, hiyo ni mbinu moja tulizindua ya mambo ya ukulima wa drylands, na saa hii inaweza sema kilimo cha drylands sio kama chenye kilikuwa kitambo.
Kongamano hili la tatu limekamilika leo wakati mbinu za kubadilisha maeneo kame zikipewa kipaumbele ili maeneo hayo yawe ufunguo wa kulinda mustakabali wa chakula nchini. Steven Nzioka, KTN kutoka Chuo Kikuu cha Lukenya, kaunti ya Makueni.